Hallelujah.
Amen.
I want to read from the book of Matthew.
Tutasoma katika kitabu cha Mathayo.
Mathayo sura ya 3.
Matthew chapter 3, begin from the 5th verse.
Tuanze mstari wa 5 tu.
Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto wa Yordan, huku wakiziungama dhambi zao.
Yes.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na hutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kukusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Cha kushangaza ni kwamba Yohana alijua kabisa kwamba ameitwa kwa ajili ya kuwahubiria Wayahudi, ameitwa kwa ajili ya kuwatangazia, kuwaandaa kwa ajili ya kumpokea Yesu.
What is surprising that John the Baptist knew exactly what he was called for, to preach to the Israelites, to prepare them for receiving Jesus Christ.
Lakini huwa simuelewagi.
But I don't normally understand him.
Alivyoona ameongezeka wengi wanakuja kubatizwa na maji yake
When he realized that many had come up to be baptized in the river Jordan,
Jordan, maji alikuwa anabatiza nayo Jordan. Jamaa akaanza kuwaambia,
then he began telling them,
enyi kizazi cha nyoka.
you brood of the viper.
Nani? Sema enyi kizazi cha nyoka.
Alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Amen.
Unaona kitu kinachofanyika hapo? Wazae kwenye mioyo yao matunda yapasayo nini?
Toba.
Toba. Wala wasiwaze mioyoni mwao kwamba wanaye baba yao Ibrahim. What does it mean?
Inamaanisha nini?
Hawa jamaa walikuwa na kwenye mioyo yao wanajiita baba yao ni Ibrahim,
These people in their hearts were calling themselves as sons of Abraham, but they were not acting
lakini hawayatendi alikuwa anayatenda Ibrahimu.
like the way Abraham was acting.
Kwa hiyo automatically wakawa nje ya sheria ya Mungu, wakawa nje ya mipaka ya Mungu, wakawa ni uzao wa nyoka.
So automatically, they were outside the law of God. They were outside the boundaries of God. They were the generation of the viper.
When you speak about nani serpent
Unapoongelea nyoka,
generation, maana yake ni yule Mungu wa ulimwengu.
kizazi, the god of the world.
Ndio maana mara nyingi kuna Yesu anasema nyinyi uzao wa nyoka, nyinyi uzao, anamaanisha Mungu wa ulimwengu ambaye joka kubwa kwenye Ufunuo ametupwa duniani.
That's why most of the time Jesus was speaking about
So they walk and they believe and they obey more things of the world
wanatembea wakiamini vitu vya duniani kuliko vitu vya Mungu.
than things of God. The moment pale wamejiswitch off kwa Mungu, wamejisign in kwa shetani. Ndio maana anaita kizazi cha nyoka. Kaambia Mungu anaweza kumuinulia Ibrahim mawe yakawa watoto.
They said God can raise for Abraham stones as children.
But that is not our teach today.
Lakini hiyo sio mafundisho yetu leo.
Mafundisho yetu ni huu mstari ambao mimi ni mdogo
Our teaching today is that
11.
verse 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Yes. Yes.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
What we are supposed to understand there,
Tunachotakiwa kuelewa tena, Roho Mtakatifu na moto
Holy Spirit and fire are two different entities.
ni vitu viwili tofauti.
Holy Spirit, whom we call him God,
Roho Mtakatifu tunayemwita Mungu,
the Spirit of Father, is not fire.
Roho wa Baba, sio moto,
Rather, he carried the fire. He has fire.
ila anabeba moto.
Biblia inasema Mungu wetu ni kama moto ulao, sio moto.
The Bible says our God is like
Ni kama. He resembles like fire, but it's not a fire.
Is more than fire.
Ni zaidi ya moto.
Our God is beyond fire because He created everything.
Mungu wetu ni zaidi ya moto.
He cannot be the thing that He created.
Haiwezi kuwa kitu ambacho amekiumba.
Even Jesus, when he came, He brought two things.
Yesu alipokuja alileta vitu viwili: Roho wa Baba ambaye ni Roho Mtakatifu na moto ambayo ni kitu kingine kutoka mbinguni.
The Spirit of Father, which is Holy Spirit, and the fire, which is another entity from heaven. That entity, it is given for human being, to give human being a power to sustain the persecution of the world.
Hicho kitu kimewekwa kwa ajili ya wanadamu, kuwapa wanadamu nguvu ya kutegemeza mateso ya duniani.
Holy Spirit will teach you.
Roho Mtakatifu atakufundisha,
He will guide you.
atakuelekeza,
He will give you a direction.
atakuongoza.
He will console you. But there is another entity that is in you.
Lakini kuna kitu kingine ambacho kiko ndani yako, wakati mwingine iko ndani yako.
Sometimes which is in you. That entity, it is giving you an ability to sustain this
Hicho kitu umepewa wewe, wamekupa nguvu ya kuvumilia ulimwengu huu.
world. That's why you need always to activate it.
Ndio maana unahitaji kukiuisha.
If you cannot activate it, that entity, it sees.
Usipokiuisha hicho kitu kitazimia.
And when it sees, enemy are becoming stronger than you.
Ukikizimia, adui anakuwa na nguvu kuliko wewe.
But when you activated it, when it is activated, it is very strong.
Lakini kikiuishwa kina nguvu sana.
Means that you become strong than your enemy.
Itategemea, inamaanisha utakuwa na nguvu kuliko adui yako.
Your enemy is fearing you.
Adui yako anakuogopa.
That's why
Ndio maana
when you are praying tongues, your eyes, if your eye opens, you will see like a fire burns.
tunapoomba kunena lugha, macho yako yakifunguliwa utaona kama moto na
Zinarukaruka hivi. Cheche.
you'll see sparks.
Utaona nini? Cheche.
You'll see sparks.
Those sparks,
Cheche hizo
it is a weapon for your enemy.
ni silaha kwa adui yako.
But if you are not speaking,
Lakini usiponena, ndio maana
that's why your battle, our battle, sio hivi mikono au mateke, kinywa chetu.
vita yako, vita yetu, vita vyetu, it is not by hand, it is by mouth.
So that to allow that spark of fire, which is a weapon against our enemy.
Kuruhusu hizo cheche za moto ambayo ni silaha kinyume na adui zetu.
Sijui kama naeleweka na kuna mtu ananielewa lakini.
Inaeleweka?
Our battle is against principalities, power, spiritual hosts and the ruler of this darkness, of darkness.
Principality, power, spiritual host of wickedness.
Maana yake ni nini? Sio ngumi au makofi au mawe au kurusha mawe.
It is not boxing or slapping or stones or throwing stones.
That's why most of Christians who have failed because we don't know our weapons.
Ndio maana Wakristo wengi tumeshindwa kwa sababu hatujui silaha zetu.
Mtu anakuja kupiga, anakushambulia, wewe unamwendea mwilini.
When somebody comes to beat you, when they attack you, you confront them in the flesh.
You fail because that weapons does not work. The weapons that works is the weapon in the spirit, which is your mouth, which is the word of your mouth.
Tunashindwa kwa sababu silaha hiyo haifanyi kazi, ila silaha inayofanya kazi ni maneno yako.
Hallelujah.
Amen.
When we read in the book of Revelation, tunamkuta Yesu wanasema mwanakondoo.
Tukisoma kitabu cha Ufunuo, we find Jesus is called a lamb, and that lamb has a sword in his mouth.
Alafu mwanakondoo ana upanga kwenye kinywa chake. What does it mean?
Ina maana gani?
Umeshawahi kusoma?
Ndio.
Mwanakondoo akawa na upanga unatoka kwenye kinywa chake. Inamaanisha he has a word in his mouth.
It means he has a word katika kinywa chake, and that word hit the nations.
Na lile neno likaonekana limepiga mataifa. Pale anaposema atawachunga watu na fimbo yake na nini, kuna neno atakuwa nalo kwenye kinywa chake.
When he said he shall shepherd with his the
Dunia itaanguka kwa ajili ya ile neno. Na ikasema kupitia yeye wengi wataanguka na kupitia wengi watainuliwa. The same word shall rise people and the same word shall kill men.
neno hilo hilo itainua wengi na neno hilo hilo litaangusha wengi.
Ukiona watu wanaongea vibaya, go to your sacred place, speak to your God, declare, destroy that words.
When you hear people speaking wrong, nena sehemu yako ya siri, nena na Mungu wako, tamka, uharibu hayo maneno.
With another strong words that are coming from your mouth, that are coming from your inner part.
na maneno yenye nguvu zaidi yanayotoka katika kinywa chako, yanayotoka ndani mwako,
The words from God that we can counterfeit other words.
maneno kutoka kwa Mungu, maneno mengine ukayazima maneno mengine.
Kayazima haya mengine. Hallelujah.
Amen.
Those words are the fire, are from the fire, the entity of fire inside of you.
Hayo maneno ni yanatoka katika moto ndani yako,
Katika yule mtu wa moto ndio yale maneno yenye nguvu yanatoka.
yule mtu wa moto,
Na in this word to be strong and these sparks to flow always when we are praying, and to be strong, to bring impact.
ili hayo maneno kuwa na nguvu kila unaponena na kuleta matokeo,
And to bring impact, you must have a revelated word.
lazima uwe na neno la ufunuo.
You must have a revelated word.
Lazima uwe na neno la ufunuo.
What did I say when I say revelated word?
Nina maana gani kusema neno la ufunuo?
Every revelated words is rhema words, is a fresh word
Ikiwa na neno la ufunuo ni rema, ni neno lile hai kutoka kwa Mungu.
from God. And remember, a word is Jesus.
Kumbuka, neno ni Yesu.
Jesus is word.
Yesu ni neno.
Means Jesus himself now is revealing.
Manake Yesu mwenyewe anajifunua.
Huyu anayezungumza hapo, that is Jesus, the word of God.
The one being spoken about is Jesus, the neno la Mungu.
So if you want your spark
Kwa hiyo ukitaka cheche zako
ziwe na nguvu, ule moto uwe na nguvu, you must understand Jesus.
to be strong, that fire to be strong, lazima uelewe Yesu, uelewe revelation ya Jesus, ufunuo wa Yesu.
Uelewe revelation ya Yesu. Yesu, ujue ufunuo wake. Umjue Yesu kwa umjue Yesu.
To know Jesus.
So from there, when you speak your words,
Ukitoka hapo ukinena maneno yako, ukimjua Yesu, utapata mistari ambayo Yesu alisema that
if you know Jesus, you'll find the verses that Jesus said kwamba whoever loves me,
kila anayenipenda,
watanishika neno langu, watakaa ndani yangu, nami nitakaa ndani yao.
they will hold my word, they will reside in me and I will also abide in them.
Can you see? There is another now we are finding here. Something is mixed. We are finding another things that is mixed with us. That is coming with us.
Tunapata kitu kingine kinachochanganya na sisi,
Him in you and you in him.
yeye ndani yake na wewe ndani yake.
So when that word is coming, if you know him by revelation, means he's inside you.
Hilo neno likija, ukimjua kwa ufunuo, maana yake yuko ndani yako, yeye yuko ndani yako.
Jesus is inside you. The revelated words is inside you.
Neno la ufunuo yuko ndani yako.
So whatever you speak, that word will bring results.
Kwa hiyo chochote unachokinena
That words will bring results.
italeta neno hilo italeta matokeo, because neno hilo liliumba.
Because the word created. So develop the habit of reading Bible.
Kwa hiyo jizoeshe kusoma Biblia.
Whatever you are coming to declare, ukiomba kitu kinatokea.
Kwa hiyo kile unachokuja kutamka,
Yale maneno sasa ndio ule moto unaruka kwa adui.
when you pray something it will manifest, because that is the fire.
Sawa. Kwa adui hata. Are we there?
Yes.
Okay. So tumeona hapa Roho Mtakatifu
We have seen that the Holy Spirit
and another issue, fire.
and kitu kingine ni moto.
So we are baptized by fire, and at the same time we are baptized by Holy Spirit. Means we are supposed to drink Spirit, and on the same time Spirit is coming to make us a spirit again, because we receive the Spirit of God when we are born, that breath. But that Spirit is not active. But when the Holy Spirit comes, now it's taking control. It's taking control, it mingle with our spirit. It's taking control in our spirit. So we become a spirit. Purely we become a spirit. But that spirit, as we become a spirit, we need another spirit, we need another fire, another entity of fire.
Roho Mtakatifu anapokuja anachanganya na roho aliyoko ndani yetu, unakuwa kitu kimoja, lakini tunahitaji roho nyingine ambayo anakuja anakuwa moto.
Moto ni kama roho.
Fire is like spirit.
Ni spirit kabisa hiyo nyingine.
It is a real spirit, another spirit.
The work of that spirit develop hunger in you.
Kazi ya hiyo roho ni kuweka kiu ndani yako,
And it is centered somewhere where there is a wrath of God.
na iko mahali ambapo kuna Mungu.
Unapokuta kitu kibaya kinafanyika mahali, you feel unasikia kichefuchefu, unasikia kukasirika.
That sin is that fire. When you see sin being committed in you, you feel bad.
Hilo ndio hasira ya Mungu iliyoko ndani, imebeba na sehemu ya moto.
That is God's anger.
Nimekwambia ile ni silaha ya kumua adui.
That is a weapon for killing the enemy.
So when the enemy is attacking you,
Adui akikushambulia,
sometimes you know Sometimes you don't know.
wakati Unajua, wakati mwingine hujui.
If that fire is higher, ina nguvu sana, sometimes
Hiyo moto ikiwa juu, it has strength. Wakati mwingine
you'll find that you are asleep,
utajikuta umelala
but completely you don't know what is going on, but you find that you have killed someone.
na hujui kinachoendelea, lakini utajikuta umemuua
Well, hata hujaomba,
without even praying, but you've killed someone.
lakini umemuua mtu. That fire is active, it is in higher dimension itself searching where is enemy.
Hiyo moto ikiwa na nguvu yenyewe inatafuta adui yuko wapi.
Nilikuwa najaribu tu kuonyesha huo moto faida yake. Kwani Yesu amekuja kubatiza kwa moto?
I was trying to show you the benefits.
If you go deep again,
Ukizama ndani zaidi, you will find a place Jesus said, I never came to bring peace, but I've brought.
utakuta sehemu Yesu anasema, mimi sikuja kuleta amani, bali nimeleta fire.
Luka 12 mstari kuanzia wa 49 anasema, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha kuwashwa, ni nini nitakalo zaidi?
Yes.
Lakini nina ubatizo unipasao kubatiza, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu.
By that revelation, Yesu amesema hakuja kuleta amani duniani. Jesus came with Holy Spirit and fire. So what Jesus is speaking about there, it is that fire which is given to us, where it separates us from ourselves and from our relatives. Because once you receive that fire, unakuwa mtu wa mbinguni, because he comes from the heaven. Sasa alipokuingiza, alipokuja tu, ulizaliwa na mama yako, mko na ndugu zako, mna enjoy tu maisha, mnaenda hivyo, mnaenda hivyo na nini. The moment ule moto umekuangukia, from there immediately you are separated, ukatengwa. Na tuelewe kilichotengwa kina kazi yake. Amekutenga kwa ajili ya kazi yake.
What was separated has a purpose.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The moment umetengwa vile, moto umekuangukia, ukatengwa na ndugu zako.
The moment you've been separated from your family member,
Na hawa kama hawajapokea wa kwao, watakuwa wa duniani, na wao wametoka mbinguni.
remember,
Kwa hiyo zile entity mbili, hii ni entity ya dunia, hii ni entity ya mbinguni, hazielewani tena, lakini wamezaliwa na mwanamke mmoja.
if those two entities do not understand each other.
Hallelujah.
Amen.
It's not because wamekosea.
Sio kwa sababu they have wronged.
It is by nature. You have received something which is not of this world.
Ndivyo ilivyo. Umepokea kitu ambacho sio cha dunia hii,
You are not resembled like them.
haufanani nao.
You are now carrying entity of fire
Umebeba chombo cha moto na Roho Mtakatifu na unawachoma.
and the Holy Spirit, and you are burning them. Whatever you are doing, you are making them to tremble.
Kile unachokifanya unawafanya kutetemeka.
You are frustrating them. The secret behind,
Siri nyuma yake,
those people who know that things,
hao wanaovijua hivyo vitu
they will not open their mouth.
hawatafunua vinywa vyao.
I have been transformed completely from this nature world to the spirit world,
Nimebadilishwa kabisa kutoka katika huo ulimwengu wa mwili kuingia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu sasa hivi nimepokea moto.
because now I receive the fire. Kwa nini mwanzo tulikuwa tunaishi pamoja?
Why were we living together in the beginning?
Kwa nini mwanzo tulikuwa tunapendana?
Why were we loving each other in the beginning?
Kwa nini sasa hivi mmetofautisha kati ya binti na mamaye na mtoto na nani mmetofautiana?
Why are we now divided?
What makes us to separate ourselves?
Nini kinachotufanya?
It is because of the fire that I have received.
Ni kwa sababu ya moto niliyopokea.
I'm separated. And now I have an entity which destroyed the world.
Nimetengwa. Nina chombo kinachoharibu ulimwengu, which rejects the world,
Inayekataa dunia. Ina reject dunia. Na dunia ina reject mimi.
and the world also rejects.
Those who love the world, they reject those who hate the world.
Wanaopenda ulimwengu wanakataa wanaopenda ulimwengu.
There it happened, it started war.
Inatokea mapigano, vita inaanza.
Vita inaanza. But the secret is the fire that was brought by Jesus, which is given in you, which is in you.
Lakini siri ni moto iliyoletwa na Yesu, ambayo imewekwa ndani yako, iliyoko ndani yako, ambayo yenyewe
That is itself trying to separate.
inawatenganisha.
I'm not of this world.
Mimi sio ulimwengu, na wao wanasema sisi sio kama wewe, tunakuona
And for them they say, we are not like you. We see you like a different person.
kama mtu tofauti.
Where are you coming from? What is happening?
Mnatokea wapi? Nini kinachotokea?
We hate you because the world Hate you.
Hatukupendi, Inakuchukia kwa sababu dunia inakuchukia.
Hate God.
Mungu Baba, dunia inamchukia Mungu because God is not of this world.
Dunia inamchukia Mungu kwa sababu Mungu sio wa dunia hii. Mungu ni wa mbinguni, haimuelewi.
God is from heaven.
And you find that you have an entity of God in you now.
Na wewe ambaye una chombo cha Mungu umechukiwa kama Mungu.
You are rejected like God. There's something you have received.
Ni kwamba kuna kitu ambacho umepokea, kuna kitu cha kipekee,
You have something special. You have something that is destroying them.
kuna kitu kinachowaharibu wao,
You have something that is making them to frustrate.
kuna kitu
You are frustrated a sin nature of their body. Unatetemesha sehemu ya dhambi ya maisha yao.
unatetemesha sehemu ya dhambi ya maisha yao.
Inatikisika. So when you carry the nature of God, ukija na huku duniani, you are frustrating them very much.
When you come to this world, unawasumbua sana.
You know, sometimes you can walk somewhere, kapita mahali tu.
Wakati mwingine unaweza kuwa unatembea somewhere, hauombi, haufanyi chochote, lakini unaharibu vitu.
You are not praying. You are not doing anything else, but you are destroying things. Another thing, when God created us, naenda kufinish somo.
Kitu kingine, Mungu alipotuumba,
When God created us, mwanadamu
mwanadamu, a human being, he was given a face in the form and nature of God,
ameumbiwa sura na mfano wa Mungu, form and nature of God, of which the nature of God is a spirit.
ambayo mfano wa Mungu ni Roho Mtakatifu.
And you have told that God is like a consuming fire.
Na umeambiwa kwamba Roho Mungu ni kama moto ulao.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Kwa hiyo
So, in a human being, in order a human being to be like God, to manifest like God, he must also carry the two entities,
ndani ya mwanadamu, ili awe kama Mungu, ili adhihirike kama Mungu, lazima naye abebe vitu viwili, Roho wa Mungu na moto.
Spirit of God and the fire. That's why when you read in the Bible again, kitabu cha Zaburi kinasema amewafanya watakatifu wake
Ndio maana ukisoma katika Biblia, the book of Psalms, it reads, he has made his holy ones
kuwa nini? Moto wa miali, na malaika wake kuwa upepo.
to be rays of fire and his angels to be wind.
Open that verse.
Huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Sasa hiyo anasema pepo, ama ukisoma Kiingereza ndio utajua. Sio pepo kama pepo, Kiingereza sema ni majini, lakini ni kuwa upepo. If you read the original Bible, ukisoma Kiingereza atakwambia kuwa upepo, to be winds. Akawafanya malaika zake kuwa upepo.
Na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Miali.
Ukiangalia malaika wana nature ya nini? Spirit. Wana celestial body. Hawana miili kama ya kwetu. Wana miili anaweza kubadilisha wakaonekana kama wanadamu, lakini miili yao sio kama ya kwetu. Miili yao haifi, celestial body. Wafanya malaika zake kuwa upepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Alafu na huo watumishi na hiyo malaika anayesema, kwa namna nyingine tumeumbiwa roho ambayo inatufanya pia kama malaika. So you have that spirit, your spirit also is like an angel, yani inapelekwa na upepo tu, ni upepo. So there are two entities in you, hiyo fire na ile spirit.
Moto na ile roho.
Ukielewa hivyo sasa utajua wherever I will be,
Ukielewa vitu hivi unajua kwamba popote nitakapokuwa, I am fire, I am spirit.
mimi ni moto, mimi ni roho. Hallelujah.
Amen.
So naweza nikatoka
Kwa hiyo I can get out
nikaenda kuvamia kambi ya maadui
and go and attack the enemies without even knowing.
bila hata kujua. When he say malaika zake kuwa pepo, I say that represents the spirit in you. Malaika ni roho, represent the spirit in you.
The angel spirit, it represents the spirit in you.
So your spirit also is like an angel.
Kwa hiyo roho yako ni kama malaika.
Wewe ukiwa spirit ni kama angel.
Kwa hiyo ukiwa roho is like an angel.
Soma na nielewa. Wewe ni upepo kabisa, unatoka tu pepo.
You are just wind.
Sasa ifike mahali, if God himself, if the entity of God himself is in you,
Kama Mungu mwenyewe, kama
sawa, the creator of heaven and earth yuko ndani yako kwenye huu mwili.
muumba mbingu na nchi yuko ndani yako.
Biblia inasema roho wa Mungu ni kama, yani ni kama upepo, wala aendako hujui, wala atokeako hujui.
The Bible says the spirit of God is like wind.
Sasa wakileta mabaya hivi, they cannot touch you. Wakiplan hiki, they cannot touch you because you are like wind.
Hawezi kukugusa maadui kwa sababu kama upepo.